Sababu ilipokuta swala la wazaliwa wa kwanza tuligawanyika. Kuna wengine walilikubali na wakaanza. Ulipotea ndugu, rudi. Nakwambia hata kama uwe nani, hujui Biblia. Sikiliza nikwambie. Swali moja, mnanisikia washirika? Yesu ametoka kabila gani? Kwa nini hakutoka kabila la Lawi? Maana kabila la makuhani ni kabila la Lawi. Kwa nini asitoke Lawi? Mjibu swali hilo. Niliwauliza siku ya kwanza, Sasa nataka kulijibu. Amina. Mpango wa Mungu wa kuhusu mzaliwa wa kwanza toka mwanzo kule Misri ulimlenga Yesu. Alipowachukua wazaliwa wa kwanza wa Misri, sura ya 3 Hesabu, akasema nitengee Walawi badala ya mzaliwa wa kwanza. Walawi katika ukuhani wanasimama kuwa kivuli cha ukuhani wa milele wa Yesu. Na Yesu anapozaliwa anatoka kabila nyingine. Nasikiliza, ukuhani ukibadilika. Kwa hiyo ukuhani unabadilika, unahama toka Yuda, unahama toka Walawi, unakuja Yuda. Nisikilize sasa nikwambie theolojia ambayo ni safi na ni tamu. Haleluya! Kwa tendo la kubadilika ukuhani lazima agano libadilike. Mnikoti vizuri wana theolojia wenzangu hapa. Tusibishane, tubishane kitaaluma. Unapobisha leta data. Ukuhani ukibadilika lazima agano libadilike, na ndio maana linabadilika. Na pia agano likibadilika lazima dhabihu zibadilike. Huwezi kubadilisha agano kabaki na dhabihu zile zile, na ndio maana zikafutwa zote. Yesu akazibeba yeye mwenyewe, akawa sadaka ya dhambi yeye, akawa sadaka ya kuteketezwa yeye, akawa sadaka ya unga yeye, akawa sadaka ya amani yeye, akawa sadaka ya upatanisho yeye, akawa sabato yeye, akawa sabato ya mwaka yeye, akawa jubilini yeye, akawa Pasaka wetu ni yeye, akawa mji wa makimbilio ni yeye, na ndio Pentekoste wetu. Akatupa Pentekoste pale orofani. Sikukuu zote akazitimiza, na siku zote muhimu akazitimiza, na sadaka zote akazitimiza. Ukibadilisha dhabihu lazima hema ya kukutania ibadilike. Yesu hakuingia hema ya duniani, yeye akaingia hema ya mbinguni. Jamani wana theolojia, nina neno hapo, niko nje ya mkutadha hapo dokta, niko safi bwana. Na hema ya kukutania ikibadilika lazima na sheria zibadilike, stipulations. Na ndio maana sura ya 5 Yesu anazifanyia amendment. Anasema imeandikwa usizini, mimi nawaambia anayemtazama tu mwanamke kwa kutamani kisha zini. Zinafanyiwa amendment ili zifit agano jipya, ili zifit agano jipya. Yeah. Unasoma Biblia gani ya Makabayo? Yeye upaoni hapa. Huwezi kubadilisha stipulations na ahadi lazima zibadilike. Ahadi ya Musa ni Kanani. Sisi hatujaahidiwa Kanani, tumeahidiwa mji udumuyo mbinguni pamoja na Bwana mbinguni. Musa aliahidiwa mji wa maziwa na asali. Yaani jamaa tabu yote ila aishie maziwa na asali. Sisi sio maziwa na hatari, sisi ni nini? Uzima wa milele. Sisi sio maziwa na asali. Washirika, sisi sio maziwa na asali, sisi wa uzima wa milele. Amina, amina. Kwa hiyo maadhimisho ya Walawi ama yamefutwa yasiyo na maana, ama yamekuwa amended kwa matumizi ya agano jipya. Umenisikia? Yesu ameyatimiza. Haleluya. Kwa hiyo taifa la kimisheni likaandaliwa. Haleluya. Namaliza sasa hapo, halafu twende tukampige shetani. Abomolewe shetani. Haleluya, wateule. Hapo hapo mtanisamehe leo. Amen. Kwa hiyo kupitia Abrahamu Taifa la kimisheni likazaliwa. Haleluya. Sasa hii baraka ya Ibrahimu, amina, kwa mzao wake, hii baraka andika, inaahidiwa kwa Isaka, Mwanzo 26:4 na Yakobo 28 hiyo. Kristo ndio mzao wa Ibrahimu, na kupitia yeye mataifa yote yamebarikiwa, yamefikiwa na Injili. Kanisa, yani sisi ni wazao wa Ibrahimu, na kwa imani ahadi zote, baraka za Ibrahimu kupitia mwanae tunazipokea. Sikiliza, Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu. Hatulaniwi tena, wala hatubebe laana ya babu, wala hatubebe laana ya shangazi, wala hatubebe laana ya mjomba, wala hatubebe roho za zamani. Sisi tumefanywa wana wa Ibrahimu. Wagalatia 3:13-15 anasema yeye aliangikwa akalaniwa kwa ajili yetu, ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Sikiliza Mtanzania, lango lako la baraka sio mzaliwa wako wa kwanza wa kiume. Lango lako la baraka sio babu yako. Lango letu la baraka ni Yesu Kristo wa Nazareti. Lango letu la baraka ni Yesu Kristo. Tukiwa ndani ya Yesu haturogwi tena. Tukiwa ndani ya Yesu majini hayawezi tena. Ingekuwa mizimu mizimu na roho za zamani zinafuatiliaga, mimi mwenzenu zingeshani nyonga. Babu Mzambama kichawi kupitiliza, aliua wote walionitangulia kuzaliwa na akaua wote waliokuja baada yangu. Nilipona mimi peke yangu. Hapo unaponiona niliozaliwa tumbo moja walikufa wote, Dr. Mbwiru, wote. Haitoshi, tumekwenda, mama amenichukua kwenda kumsalimia babu, wakati baba yangu yuko kwa mzee Ruzuba miaka 10 anafanyia kazi uchawi. Ukitaka kupata uchawi wenyewe unakwenda kukaa kwa mganga mchawi yule bingwa, lazima ukae miaka 10, 15, 20 ili akupe, akudisciple. Aliondoka nyumbani zaidi ya miaka 10, yuko kwa mzee Ruzuba. Mpaka baba yangu ukifika Geita pale, uliza mwana Ruzuba, hata magembe huwezi kulisikia. Alikuwa anaitwa jina lake. Tukaenda kumsalimia babu. Tumefika pale tukakaa wiki moja mbili, siku tunaondoka tumetoka kama hatua 20. Umenisikia? Tumekaaga kazee kale mzee Malale. Mimi nina raha sana, nimevaa suti yangu ya shilingi 2 tulioinunua pale Bukene kwa baba zake na huyu Chande, huyu aliyefariki, huyu mzee Chande. Wote tumezaliwa wapi? Bukene. Yeye aliandika from Bukene to Freemason, na mimi from Bukene to Jesus Christ. Lakini mizimu anayoitaja kwenye kitabu chake ni ile ile ambayo nilioga na mimi. Na digrii yake ya kwanza ukisoma kitabu chake ni digrii ya matambiko. Na mimi nilifanyishwa matambiko mpaka ya uchi wa nyama. Wote mnachanganywa, mama yako nani? Mnapewa tambiko. Umewahi kuona hayo mambo? Naanza kunishtuka. Niliacha jamani huko, niliokoka. Hatua 20 kametoka kababu huko ndani, kakamwita mama yangu aliitwa Nyamizi. Nyamizi njoo hapa. Akarudi, aliporudi akamwambia muache mjukuu wangu hapa. Mama akashtuka akasema nitamwachaje? Baba yake hayupo miaka mingi na ni mtoto ni huyu huyu. Wakati wa haji kama baba yake ndio amemuulia watoto, ila mdogo wake mjomba mwaka 58 alipotea katika mazingira ya kutatanisha, hayupo mpaka leo, haijulikani alikufa au aliishi. Maana walikuwa watatu. Akaanza kulia mama, anasema hapana, niache, ila baba yake akirudi utatuomba, tutamleta. Babu akasema utamwacha leo? Jamani, Sio mtoto mimi, nina suti ya shilingi 2 kwa Muhindi, aliitwa Mponya kakwa kanunywa kwa makono. Ndugu zake na mzee Chande huyu marehemu. Babu akaingia ndani, mama amezubaa pale, maana mjadala hujaisha. Alipotoka tu babu, mama akapotea pale pale mpaka leo. Akapotea pale pale mpaka leo. Hivi unaelewa ninachokiongea? Kwa hiyo nikakaa na kile kizee, mimi nikawa ndio nasujudia wachawi wanapokuja kuripoti. Nimekaa nao, nimekula nao, mpaka na ule uchawi wa kunena kwa lugha. Akiwaingiza ndani, ilibidi mimi nipige mahesabu sana. Wanaponiambia ujaze roho unene kwa lugha, kule nilitoka tunanena kwa lugha, huku nanena lugha ipi? Yaani akiingizwa humo nusu saa akitoka, kikundi kile kinanena kwa lugha, wengine hamuelewi. Lakini mpaka nilielewa anachonena. Umenisikia? Bado babu mzaa baba naye alikuwa mchawi, ametoka Unyantuzu asili yetu. Walitaka kumua mwaka 1904, akakimbilia Bukene. Wakaanza kujenga reli ya Mjerumani mwaka 1905. Ikabidi atafute uganga mashuhuri sana ili wasimuue. Ndio akamwachia baba yangu mkoba wote, na baba akatafuta uchawi wa kila namna hapa Afrika. Alitafuta wa Kongo, alitafuta wa wapi, alitafuta. Nakumbuka mwaka 82 amepita nikiwa Iringa, anaelekea ambako hakuniambia. Baada ya kuwa amekuja mwaka 2002 ndipo akaniambia kumbe alikuwa anakwenda Kongo. Wazungu walikuwa hawana uganga, hawana dawa ile tunaita kisukuma wija. Mtu akikupaka tu hapa unapotea. Kwa hiyo unaweza kuingia nyumba yoyote ukabeba chochote. Kama huna chakula unavizia wale wanaokula, unachukua familia yako, wakiweka chakula mnakula chote. Wanashangaa dakika 5 chakula kimeisha. Ndiko nilikotoka sasa. Au mnashangaa mnasaga debe, kumbe kila siku familia mbili zinapika. Mtashangaa tu unga huwa namna gani? Mbona unaisha mapema? Kuna familia moja nayo inachota humo humo, inachota nusu, inachota nusu. Sasa wazungu hawana huo mti. Kwa hiyo kazi ya babu ilikuwa wanakuja wengi, anasema huwa tunawafungia kidogo kidogo, wakimaliza waje tena kuchukua. Huko ndiko nilikotoka. Sasa jamani, kama roho zingekuwa zinafuatilia, mimi zingenifuatilia ngapi? Na si hilo tu, nikiwa kwenye kijana kijana nimecheza mpaka ngoma zile za Kisukuma. Nimecheza mimi usiku kucha, moja iko kule, moja iko huku. Usiku kucha ni kurogana. Mnampiga uso unageukia mgongoni. Wafanye kazi ya kurudisha, wakishindwa kurudisha ng'ombe 30. Sasa hayo yote angekuwa nafuatilia mimi ningekuwepo. Mnaanza kunishangaa leo. Kina baba. Leka gatutole injili.